Wagwan Champions, welcome back to the Aluta Chronicles podcast. Ama tunaita daytime special cause tunaileta mchana, unacheki?
Daytime special.
And it's something special. Nangam.
Special, there's something special coming up.
Tuambie tuchanue rada.
Rada rada. Hata hujafanya, hata hujaacha nijiintroduce.
Umeingilia hata intro yangu katikati.
Umemalizia.
Welcome back to the daytime special podcast. I'm your host. I go by the name DINTON TRAVIS. Tuko hapa na the one and only crackhead, retarded Mathare alumni.
KODA K A K K K K O D, hapana, KADOT Kadot himself. Aha.
Na jina inakaa kama number plate.
Ni number plate na manifest.
Na leo naona umepiga black rada. Kwani leo wewe ni security?
Daytime special. Umeanza kupiga hapa kati na ndio tumeanza shwari. Daytime special.
Kijana ya official.
Leo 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 leo.
Peaky Blinders.
Ah, na nimesahau tu, nimesahau Kangol bana.
Kangol.
Hata nimesahau zile manini zangu leo.
Peaky Blinders.
Leo nimesema cha si kesi.
Nini? Kisu.
Si unajua mimi si mhalifu.
Wewe ni mhalifu. Oh, Angolo. Hata mimi sijabeba zangu za macho.
Angolo. So leo rada, leo tunaongelea nini? Pia pressure ama tuongelee nini?
By the way, unacheki ni aje wewe hujaenda Safari Rally?
Jio ndio kitu inatu affectingi.
Hujaenda Naivasha.
Mimi si nilikwambia sina pesa.
Si mambo na pesa. Huwezi kosa tao tano.
So mimi kitu nafanya vijana Safari Rally ni juu niko hapa nataka kutumbuiza my fans.
Hadi utakuwa tu?
Kuwatumbuiza.
Umeenda kuchapiwa supu kasikia ile. Hiyo ndio inaitwa kutumbuiza. Kutumbuiza.
Yaani hapana.
Natumbuiza.
Usianze ujinga wako na ndio tumeanza show.
Anyway, hata hapa nilikuwa nimejipin kwanza, acha tusikie poa. Nakula garaiko.
Mimi nakula gareko. Kwanza beef cube.
Ai, niko na beef. Ai. Sponsored by Hujui kusoma nikusomee?
Tropical mint.
Hao ndo amesponsor hii episode.
Hao ndo ametusponsor. Tunaambia tu pole pole. Mkuwe locked. Haya, vitu zinaanza kwenda mzuri. Acha ongea na mtu wako. Mwambie uko shoot.
Asi mtu wangu. Zaik jo niko set jo. Acha nikate ataelewa. Anyway, nilikuwa nakuulizaje?
Mtamu.
Mbona hujaenda Safari Rally?
Oh, mimi si nimekwambia mimi niko hapa, okay. Kai hata mtu anaweza jitetea aje.
Mbona umesema unataka kutumbuiza watu? Si amesema hivyo.
Juu niko mboka, unajua sasa niko shughuli, but nataka kwenda, si inakaa how many days? 3 ama ni 4?
I think inaisha Sunday.
Sunday. Ndaenda hiyo siku ya mwisho.
Kufanya nini? Kupeana awards.
Nataka kwenda kuona wenye wanashi, wenye, okay, unajua siku ya mwisho ninakuwa fan.
Kwa nini? Si uende tu nitakuaje?
Hata wewe ukiwa shule gani ilikuwa, siku gani ilikuwa inabamba? Si ni closing day?
Kwa zingine hapa macho tunaenda mtaani, si ndio?
Bas, closing day inakuwaga na vituko zake. So Sunday, mwambie uko shoot. Chukua mwambie.
Acha nimwambie tu niko shoot.
Chukua mwambie uko shoot. Na msikuwa mnapiga piga simu bana hii masaa. Watu wako kazi, watu wako meeting.
Hebu kata hapo.
Usiende nje, mwambie tu uko yuko.
Yo Zaik. Niko shoot. Niko shoot. Utajiona hata kwa episode actually. Hata nakudungia ni kimada. Hata tunasema mbona hujaenda?
Sima kwamba naenda Sunday. Naenda, okay, naenda Saturday.
Na sweat.
Naenda Saturday. Naenda kesho.
Wewe unaonaje kuhusu mambo ya Safari Rally lakini?
Ndio Sunday, ndio Sunday niamkie nione hizo maneno za mwisho.
Hizo ni jaba, wewe uendi. Unaonaje kuhusu hizo wewe unaonagaje hii Safari Rally? Mimi naonaga tu unaendaga usherati sana sana.
Ndio nilikuwa nataka kukuambia.
Mimi sioni kama watu wanaenda kuona magari.
Main goal si kwa, okay, magari tunazionanga. Hiyo si kitu normal.
Wasioni hizo vitu
Watu wanaenda usherati.
zinaonaga jo watu wamejipanga hapa.
Kama najua anaonaga hizi episode. Kuna siku alituambiaga, kuna kuzaga aliniambiaga ameenda hiyo staff, aliendaga Safari Rally. Sijui ilikuwa mwaka last year ama hiyo ingine.
Na ngojea video kadhaa za kutuunganisha wa Kenya.
Next week ndio unaanzaga kusikia.
Hiyo zikosa. Kuna mwingine alikuwa anakuliwa kwa mlima.
Zile si unajua Naivasha kuna kugarama.
Alikuwa tu anaibounceia.
Ni kuibouncia.
Reverse wewe, cowgirl.
Kama nakwambia kuna kuzangu alikuwa ananiambia waliendaga hiyo Safari Rally. Aliniambiaga alienda na sijui Nissan what. Hizi ilikuwa Nissan ama kulikuwa gari za kitambo, lakini alijipata jo ameamkia kwa Prado.
Ni dem.
Ah, ilikuwa youth.
Aliamka kwa Prado aje? Kwani ilikuwa What the fuck, ngoja.
Sasa like unajua huko si ati ni shoga zi, unajua huko acha ujinga.
Ati? Go. Mbona?
Ni ati huko alikuwa ananiambia huko mkienda wasi ukuwaga free, yani
Wakenya sikia, Wakenya tunakuwa pamoja base ya sherehe sana.
tunajua tu wa Kenya. So actually
Unajua na mtu kwa jam anakunywa mzinga, mwingine anamwekea tumbler.
na anamwekea.
Niwekee hapa na anamwekea sasa na atalimwekeaga.
Inakwaga hivyo. So yeye na mbogi yake kwanza ndo alikuwa kadere ile dinga yao, alijipata kwa Prado. Na kwanza alikuwa ananiambia ati waliamka hivi wako mtu kama 7 8 kwa hiyo Prado na hakuna mwenyewe.
Hakuna mwenyewe. So aliduaje songe?
Mwenyewe hayuko ndani.
Hata wanajuana hata kule nyako ndani.
Hata wajuani, hakuna mtu anajuana hapo.
Wanaume tu.
Na madem ati wanaume.
Sio vile umesema leo. Unacheki unaona vile umesema aliamka kwa Prado na alikuwa kwa Nissan.
Yeah.
Umesema Nissan?
Siku kumbuka, sijui kama Nissan, lakini ilikuwa kanisa tu. Sijui, sikumbuki ilikuwa Nissan gani.
Unajua last time kulikuwa na hii time ya Naivasha kulikuwa kumetokea story za kulikuwa kumetokea ka story ka P Diddy sana.
Man, no, sijamia kupeana hiyo story. Na oh, ilikuwa last year ama ilikuwa hiyo mwaka ingine?
Unakumbuka? Ilikuwa last year.
Last year.
Ilikuwa last year. Ilikuwa sikia tu akisema kama yutoka ametoka Naivasha mkague bonnet.
Yeah. Kagua.
Nikagua. Sio vile umesema aliamka kwa nikajua kuzo yako alikunorwa mabuti.
Lakini sasa kwa Prado. Hapana. Huwa hata ni mzee, si ati ni youth.
Hata mzee, hata wazee wanakunorwa mabuti.
Hapa ni mzee, si ati ni mzee akona do pia yeye, so hitaji ati kukuliwa ndio apate do. Unajua wenye wanataka kukuliwa ni watu wenye hawataki.
Mimi sijasema hivyo, lakini the more you explain, the more you look guilty.
Bana kwanza
The more you explain, the more you look guilty.
ni juu sasa nishaitoa, anajua ni yeye naongelelea.
Unaona?
Sasa lazima ni explain yenyewe nimechoma.
Lazima utetee jina yake.
Lazima nitetee jina.
Vile umeitoa imetoka vibaya pia.
Imetoka vibaya, though sivyo venye mnafikiria.
Lakini
Lakini main goal ya Naivasha ya Safari Rally inakuanga sherehe.
toka zikuja ushaienda?
Sijaienda Safari Rally.
Mimi niliendaga I think ya kwanza.
Hiyo kitu ni uma, sijaenda Safari Rally.
Kwa nini?
Naonaga mio mausa.
Inakupataga tu, inakutaga tu timing.
Hiyo ni timing. Kwanza hiyo nipatanga senye okay, senye sina do.
Chenye una do.
Lakini ya next year hiyo nayo nimepromise mbele ya kamera. Ya next year tutachukua tutarecord tukiwa huko.
Tarekodi ya Naivasha.
Tutarekodi ya Naivasha.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Walai, si ndio? Ya next year
Tutakuwa kwa gari yangu kwanza, mimi nimeiona.
hata mimi nitakuwa kwa gari yangu.
Ah, ipo sawa.
Tutachukua episode 2. Moja kwa yako.
Mbili, moja ya kuenda, moja huko, tutachukua kama 20.
Tutachukua 20.
Tutaziita Naivasha episodes.
Na kwa unajua wale watu sasa kama huja realize watu sasa watu wenye wanafanya hizo stuff za vlogs nini huko ndio wanapataga content.
Naivasha Chronicles 1, 5, 12. Sasa ucheki huko kuna usherati, sitaki kutumia jina yao.
Kuna mambo, kuna usherati. Nika ule jamaa ule, as you can see,
Your girlfriend ako hapa anatumbukizwa vidole.
anatumbukiza video.
Yo, like anakuwa tu crime scene. Background, I think anaitwa Chad Kirubi.
Chad Kirubi, mzee mjauli baba. Anakwambia tu huko garada.
Unakaa tu hivi kidogo. Unaona tu manzi watu wanakisia na background, alafu kwa like as you can see
As you can see, manzi yako anakuliwa.
manzi yako amekwambia kwa nyumba lakini ndo huyu hapa nyuma.
Tuko na yeye huku nyuma.
Yaani bro, like okay, hizi vitu, hizi jokes zi ubamba kwa watu kaa sisi tuko single, unaona?
Bana, juu tunajuaga sisi hakuna haitu affect.
Hakuna mi hakuna.
Eh? Abu mwambie, anashindaga akiruka manzi yake.
Huko si
Anakuanga sio kila siku ama manzi yake angaliage video.
Ama umemblock. Juu yenyewe hizi kwa kila siku, siku moja atakuja kutokea hapa na maji moto na atatuchoma.
Mimi sinaga manzi. Hawezi.
Ama atoke na zile panga zako zenye unakogomeka home. Kuja tuanze kutu.
Hizo panga ni za job, masaa ingine hizo panga ni zinaingia kazi.
So unajua pia ana learn from the best. Ukiwa job pia yeye ana
Lakini nikuulize, mbona unaga purpose ya hizi safari rally wewe, like vile Kenya tunaichukuliaga? Mimi naona Kenya ni kama ka event, ni kama tumepata entertainment.
Safari Rally ni event.
Dereva, weka pause hiyo gari.
Ndio nimekwambia na manifest. Na kwanza
Una manifest premium ya 202.
hii ni Mercedes ya 1996.
Mercedes iliangi. Hu, hu.
Najua mimi ni mse old school. Kama hujai realize napenda old school.
Hata kama ni old school bro, si ungeende hizo ma vintage, mbona uende premium?
Si ndio nakwambia hii ni Benzo. Benzo ya 1998. Na
Hiyo itakuua.
E250.
Hiyo achana nayo, itakumaliza.
Zi. Kwanza kuna moja na kwa nimeimark.
Kwanza ukangwa na kugana vintage, leta ganja nikuuzia. Ni
How much?
leta kaso. Ai ai ai, driver.
Kaso upatie guka yako 30 ukule 70. Yaani unaona venye
Ati nimpatie that, ndampea story.
Watu wanagonga hadi bana kukao bana. Yaani hawabakishi wajali.
Hmm?
Ni tauni imekufunza utambui.
Mchezo mambo ya town ni deadly, mambo ya town haijui relative.
Mambo ya tauni unataka kupeleka ushago. Hey!
Haijui relative.
Sasa utamuexplainia nini? Gari yake ulipeleka wapi?
Ah, ni mzee ndamwambia gari ilipotea. Hata I don't kana nakumbuka.
So iko tu parking.
Anaoga parking mahali huko Ruai.
Acha nitafute kaso.
Tafuta ngadua baridi.
Nipatie nipe mwezi moja mbili.
Ni mwezi mmoja unatafuta kaso.
Moja ama mbili.
Itisha ile pilau yako, tuko na sponsor hapa. Amesema nimpatie 1 month atakuwa na 100K.
Ya gari. Unajua okay, unajua ukiweka goal lazima uifikie.
By the way, jana naonaga ukibuy gari, hii ni opinion yangu. Ukibuy gari naonaga ni status.
Milango zifunguka.
Naonaga ni status like utang'ang'ana.
Lazima ung'ang'ane.
Inaitagwa boy math. Unaona? Nikakuwa na Benz leo, ndajitahidi sana hiyo Benz isikose ngata service.
Service
Hiyo Benz yani nime maintain.
ikae fiti.
Unacha kijana akakuwa na Benz wewe light nini?
Ikae fiti, eh.
Doba unasema kwa German machine usiongeze doba, usiongeze ngoma. Audi, Benz, Bima.
Ah, hizo ni stori za jaba. Mimi ndo mbaya.
Wewe unaweka. Lakini unajua umezoea kuendesha kidhima. Wewe unajua uko sawa. Wewe umezoea Super Metro.
Sasa unataka nikae kwa benzo kama nimenyamaza? Mimi kijana, mimi ni kijana.
Benzo bro, German machines zinakoga poa already.
Sikatai, mimi bado hata kama ni German, mimi bado mimi ni kijana.
Zinakugazisha? Kwani mimi ni mzee?
Mimi sijasema. Wewe ndio unashindaga ukijitolea.
Ah, umeanza.
Mimi sijasema. Unaona yeye mwenyewe ndo anajiambililia, anajisemea alafu anataka kuniekelea ati oh alisema mimi ni mzee.
Umeanza.
Na uchungu usinyongwe mzee.
Sasa blanda sasa nakukata hii episode yote mpaka iishe.
Leta nilete.
Ah, napenda.
Kwani leta nilete. Kwani iko nini?
Usinigotee na nguvu. Usinigotee na nguvu, ndaficha dawa zako. Na hapo ndakuwa nimekuumiza.
Unakuwa tu na kitu moja.
Ah ah, hiyo ndio unajua ni punchline. Hiyo upenda kusikia hiyo ya dawa. Anyway, nilikuwa
Uzuri niko na zingine. Hata ufiche hizo, niko na doza kubuy. I'm packed.
Hmm?
I'm packed.
Unaona leo umepiga suti.
Unaona kwanza leo.
RIP to that brain of yours. Hiyo hujaicheki kikabu. Hiyo hujaicheki.
Sasa una imagine mtu mwenye ana akili akikwambia hivyo. Ni serious.
Usitwist.
Ni hapana.
Usitumie reverse psychology hapa.
Si hivyo. Lakini si nimekwambia leo
By the way, hii suit yako, hii nini yako ni kali, trench coat yako ni kali.
nilipatiwa na Tommy Shelby.
Eh.
Imported from all the way from England.
Ai. Hebu nipe nipime.
Wewe utarudisha.
Ulipewa Tommy Shelby?
Tunajua tabia zako.
Mwenye Tommy Shelby ni wa Peaky Blinders.
Kwa nini?
Hmm?
Unataka nisimame?
Hebu simama wacheki, usisimame, acha ujinga. Wewe si tuliongea episode 1 uache kupea wanaume 360 na ukusi.
Acha ujinga. Acha ujinga bwana. Acha ujinga.
Hapa kwa viewers wetu kuna mpaka mayouth.
Acha ujinga. Acha ujinga.
Sasa wewe youth unataka kuniambia jamaa anataka kukupimishia kitrench coat ati. Mwana mkono na mabega. Wewe shenzi wewe.
Sasa unataka tuanze kukatana sasa tuingie sasa mbaya.
Anza mbaya.
Unalia kuhusu trench coat, wewe umetoboa masikio.
Masikio imefanya nini?
Ah, usinajua tabia nani?
Ya nani?
Unataka kufurahisha nani?
Hakuna, mimi nataka kukaa poa.
Hakuna, unakaa poa ufurahisha nani?
Hakuna kutoka kutoboa masikio ati oh.
Hakuna, hakuna.
Wacha hiyo mentality ya kitambo.
Masaa ingine unataka kutuwekea zile zenye zimehang hivi.
Unataka kusema mimi ni shoga, unataka kuleta story ya mimi ni shoga hapa maje.
Unajua, wewe ndio umeleta.
Ndio umeanza kupiga 3.
Wewe ndio umeleta.
Ndio umeanza kupiga 360 kwa kamera.
Umefanya hadi tumetoka story ya WRC.
Ah, by the way turudi WRC.
Bana una deviate.
Unajua by the way mimi nikakuwa na kitu kama Audi naweza shinda hiyo competition. Ama wakanipatia hizo gari zao unacheki.
Ndio maana una akili. Audi endagi Safari Rally msee.
Susikie, najua iko huko yezi, but nasema nikakuwa na gari kama hizo zao. Sidhani kuna mtu anaweza niacha bro. Mimi waga Van Diesel, mi waga mnoma.
Kuna mapro hapa nje. Wewe ni Van Diesel wa kudrive women crazy ama kudrive gari?
Both nigga. Both nigga. Ni hatari hata si kujichocha, ni wewe umesema hiyo, si ndio?
Kwenda kujichocha. Kwenda kujichocha, kwenda.
Si wewe umesema wewe sikia. Nilikwambia ukikaa na mtu wa special unit saa zingine unakaa rada. Mnaweza kuwa mnapiga story na yeye poa, mko poa, alafu kugeukia na bare. Sasa unaona wewe amenigeukia tena akaanza kuona kama mimi ni adui yake. Mimi si adui yako, ni wewe umeleta hiyo story. Unasikia? Niko na maji hapa hivi. Behind the scenes. Anyway, unasemaje kaka?
Sawa. Okay, unajua by the way unajua WRC. Kwanza unajua meaning ya WRC?
World Racing Champion.
Wa Mungu wangu, wakisinipatie tu marafiki wengine.
World
Tafadhali.
nyamaza.
Mimi hao wenye niko nao wamenichosha.
We. Haiwezi kwa kitu kingine apart from world
After world nini ingine unajua? R na maisha.
racing. Of course it's a racing, Safari Rally, it's racing, nigga.
Ndio umesikia rally, World Rally Champion.
Oh. World Rally. Hiyo ilikuwa my next guess.
Hapana.
Ilikuwa my next guess, I swear.
Wewe unajua wewe uko unajua last time kwanza uliniita retarded.
Not alifurahi. Watu walifurahi, hata vile aka boys ni retarded.
So nani ana confirm sasa ni World Rally Championship. Na ilikam Kenya lini? Acha tuone. Unajua siku hizi we deal with facts. Hatutaki tupoteze. Kuna mtu anaweza,
Uko na official niko official, ukivaa official na kampia na brains. I love that combination.
lakini unajua tao wale wenye wamevaa official ndio huku mapinchi.
Pinchi nini?
Mbaya.
Mtu amebeba briefcase, amebeba briefcase, amevaa suti official. Unaona ule huyo ni conman.
Na tai huyo ni si ndio conman mapinchi manini na amenyoa vizuri.
Huyo ni mwenye unafikiria, ah, this guy ako smart. Unaona ule mwenye wewe suspect. Huyo. Unaona ule rasta man ako na dread na bling big. Huyo rasta amehustle tu mambo yake, amerelax.
Huyo
Yeye achukue tu veve.
lakini kitu kichaiwa. Ai, Morasta ndo anabebwa.
Ujaisikia, ujaiona sijui kuna mimi nasemanga. Unaona huko pipeline hizi nyumba single room.
Umeleta tu zenye single like.
Okay, sijai na single room moja. Sijai. Nasingilii mabest yangu wa pipeline. But huko ndo mahali at least na relate, unaona? Ati mtu amekuja amedenki kwa choo juu. Unajua suspect wa kwanza huwa garas.
Juu jina yake inaanza na ras.
Ati? Ati?
Juu jina yake inaanza na ras. Ras. Ras.
Sasa unajua unakaa tu criminal, unakaa tu mkora, unakaa tu hapana.
Sasa goja. Goja. Sasa kabla ushuku mama ako na mtoto, inaweza kuwa ni mtoto ameenda kuchoka kunia. Morasta nini ameulizwa?
Exactly. Kuna oh.
Na Morasta akiingia jaba, unajua mtu akiingia jaba hii kitu yuko anataka kutoka.
But kuna time hapa Kenya warasta walikuwa wameanza kuprofiliwa kama wewe ni ras, wewe ni mwizi.
Yuko anataka kutoka.
I think kuna hata wenye alichomwa.
I think hata kitu imeanza kuisha juzi. Juu sasa kila mtu anaweka.
Sasa hii Gen Z wameweka dread. But hiyo time unaweza kumbuka sijui walichoma gadi, I think alikuwa rasta na wa bike, I think.
Hata na ndu wabaike.
Ileta noma, mabikers waligoma Kenya mbaya.
Juu wenyewe au kama utanijajaje juu ya nywele.
Hiyo ni udu, hiyo ni udu, hiyo ni udu.
Hiyo ni ujinga.
Nachekia ni kuna ile mentality ya lazima unyolewe. Hata mimi nikipatana na mtu wa kitambo ananiambia, "Ah, umetoboa masikio." Ah, yeah, wewe ni shoga.
Wewe kalia hiyo.
Namwambia utakula right shosho.
Wasikiza kule venye unabakisha.
Hakuna ujinga. Hiyo ufala wacha bana. Shosh.
Umelia hadi shosha nasikia
Ah, lakini shosh haiwezi.
na kani boot.
Lakini hooks. Hooks, hook kwanza alale.
Lakini unajua nasema maguka ni watu wamepigania Mau Mau, so wanajua kuhusu.
Na sisi tumepiga, sisi tumecheza boka. Sisi wewe ni wa Mau Mau.
Sisemi nini, nasema kuhusu dread.
Eh, wao wanaga hizo. Okay, sisemi hata wale watu wazee, utapata mpaka rika yetu kuna mtu akona hiyo ujinga.
Maguka bado ako na hiyo mentality.
Eh, like sisemi unachekia age group yetu kutoka 22 mpaka 30. Utapata tu kuna mtu akona hiyo ufala, unaona? Wewe uko 22, si ndio?
Sasa umeamua tu kunianika.
Oh, nilikuwa nitaka kuona kwa hiyo age group yetu.
Niko kwa juu.
Like mtu unapata tu mtu akona hiyo udu, unaona? Nini una search hapo?
Nilikuwa naangalia story ya WRC. Ilikaa mtu Kenya 1973.
Hiyo mic yako sidhani bro unasikika.
Ni iko kwa mdomo literally. Ilikaa mtu Kenya 1973. Ulikuwa unasemaje?
Sasa tulikuwa tunapiga story jana na Bazengze.
Oh, Bazengze. Kwanza Bazengze, big up to Bazengze.
Bigo pedi.
Eddie Benson.
Nilikuwa nasema nini hadi?
Kijana ulikuwa unaongelea kuhusu age group yetu na venye